Kuelekeza nini cha kufanya. Fanya haraka. Wai wai wai. Nenda, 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 nenda. Ai. Toba ya Rabbi we. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Oh. Oh, jama, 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 jama. Weka, weka, weka. Ay, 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 ay.
Kaka, unaona kuna dalili yote ya kupona au twende tu hospitali tukaangalia tatizo ni nini?
Hapana kabisa. Hapana. Hapana, nimekunywa hii dawa. Naona kabisa maumivu ndio yamezidi zaidi.
Kaka, hebu twende hospitali, maana ile tumbo lako mwenyewe linanitia hadi maajabu. Wewe cheki kwanza tumbo lilivyokuwa kubwa, unaweza ukasema kuwa ni mimba. Mimba yenyewe haiwezi kuwa kama hiyo. Mimba gani ambayo inaweza ikatutumka tu siku moja? Twende hospitali kakaangu. Ukiendelea kuleta ubishi, unaweza kupata matatizo hapa. Samani kaka, nimejikuta tunalopoka, maana unavyoona hapa nimechanganyikiwa. Naomba unisamehe.
Cha usiku. Huyo mpumbavu Kisauti ameshaingia kwenye 18 zetu tayari, nimeshamtia mapasi ya mbali. Hapa napozungumza kitumbo chake anasubiri tu muda ufike akajifungue leba. Mimi na wazo, unaonaje cha usiku huyo Kisauti tukamuua kabla hajapata msaada kutoka kwa watu, kwa sababu akipata msaada atapona, halafu atatusumbua. Au unasemaje?
Hapana Sele, mwache apitie maumivu makali sana, hata kifo chake kiwe cha uchungu sana.
Vemos! Safi sana cha usiku. Cha usiku una akili sana. Hata mimi nilikuwa nimewaza kama wewe. Yaani inabidi tumwache Kisauti ateseke, afe kwa uchungu, ili akifika huko juu atakaa kwenda huko motoni, huko kuzimu, aende awahadithie wenzake kwamba nimekutana na moto duniani kabla sijakutana huwa huku kuzimu. Safi sana cha usiku.
Kwa sasa wewe nenda nyumbani ukatulize akili yako, na hapo hapo tufanye mpango wa kuongeza wanachama wapya.
Safi sana cha usiku. Kuongeza wanachama wapya ni wazo zuri sana. Mimi naondoka.
Kaka, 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 kusema kweli inaniumiza sana kukuona katika hii hali. Mimi nilikuwa na wazo kama utojali kakaangu. Naona bora tuende kwanza hospitali ili madaktari wakakupime, wajue tatizo ni nini. Huenda pengine labda utakuwa una shida tumboni, lakini sio tunakaa tu hapa tunatazamana.
Mariam, natamani sana kukuelewa, lakini kwa hali nilionayo kwenda hospitali ni kupoteza muda, kwa sababu hii sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Hizi ni husuda za wanadamu. Inawezekana vipi kwa muda mchache sana upate maradhi ambayo ya kupelekea ni kuugua kwa kasi? Huko hospitali tutaenda kupoteza fedha bure tu.
Ni bora tukaangalia njia nyingine ambayo itanisaidia kwa haraka.
Lakini kaka, jaribu basi kunielewa. Eh? Hizo njia zingine sawa tutaenda, lakini tuende kwanza hospitali. Kama madaktari wakikupima na wakasema huna tatizo lolote, basi tutaangalia njia zingine. Yaani tatizo lako kakaangu wewe, imani yako. Yaani uamini kabisa hospitali. Twende kwanza tukaangalie kwanza. Kama tutaambiwa kwamba huna tatizo lolote lile, tutafanya hayo ambayo unahitaji.
Mariam, hapa hatubishani, tunatafuta solution la mimi kupona. Na kingine, sio kama watu hospitali siwaamini, la hasha. Isipokuwa mi fahamu zangu zaniambia kabisa kwamba hapa kuna mkono wa mtu, sio bure. Kwa hiyo sikubaliani kabisa na hilo swala lako la kwenda hospitali.
Ah! Nini tena hiki? Yaani Chausiku ameniambia nije nyumbani nikatulie, nipumzike. Yaani hata kabla sijaingia ndani sijapumzika, tayari tena ananitumia ishara kwamba ananihitaji. Kuna nini kinaendelea? Sijui niende nikamsikilize au niingie ndani nikapumzike. Ila ngoja nikamsikilize. Inawezekana kuna jambo la msingi na la muhimu sana nataka kuniambia.
Mganga Makofi, naomba tuende nyumbani ukamsaidie kakaangu. Yaani mimi hapa nilipo nimevurugwa akili. Hata sijui kitu gani kimempata. Nikuahidi tu, kama utamsaidia akapona, basi mtamalizana. Na kama ni pesa yeye atakulipa. Naomba tuende mganga Makofi tafadhali, nakuomba.
Hivi unachokizungumza unamaanisha au unanitania? Inawezekanaje unaambie kaka yako yuko kwenye hali mbaya wakati mimi na kakako tumetoka kuonana masaa kadhaa yaliyopita na alikuwa mzima wa afya kabisa, hakuonesha hata dalili ya kuwa na tatizo lolote?
Mganga Makofi, mimi sina utani na wewe. Wewe mwenyewe unajua. Hivyo unavyoshangaa wewe, hata mimi pia nimeshangaa hivyo hivyo. Kakaangu nimemwacha akiwa salama kabisa. Lakini hapa ninavyozungumza tumbo lake limekuwa kubwa. Halafu sijui kala nini, sijui kitu gani kimemkuta. Naomba tu ndo kamsaidie tafadhali, nakuomba mganga Makofi.
Inawezekana unachokisema kina ukweli. Basi twende, lakini nikikuta unanitania, nitakachokufanya hutakuja kusahau. Haya, nisubirie hapo nje nije twende. Nisubirie hapo nje nakuja.
Chausiku, umeniambia niende nyumbani nikapumzike. Ile nimefika tu, kabla hata sijapumzika naona ishara kwamba unaniita. Eh? Nilikuwa najiandaa nifanye sherehe, nifurahie ushindi tulioupata. Lakini nashangaa tena unanirudisha hapa kwako. Kuna kitu gani kibaya kimetokea?
Sele, kuna mpumbavu anapita kwenye njia zetu.
Yaani tukichelewa anaharibu kila kitu.
Mpumbavu? Ni mjinga gani ambaye anapita kwenye kazi zetu anataka kutuharibia? Eh? Hivi hajui kwamba mimi naweza kumuumiza, eh? Nikamchana chana vipande vipande kwa dakika moja. Ni nani huyo? Hebu niambie sasa hivi nikamshughulikie.
Mganga Makofi.
Hivi huyo mganga kwa nini anapenda kujipeleka peleka? Kwa nini anapenda kuingilia kazi za watu? Huyo mganga kwa nini ana kiherehere? Chausiku, mganga Makofi namfahamu. Ni mtu ambaye ana kiherehere sana. Tukikaa vibaya atatuharibia kazi yetu. Mimi nakushauri tufanye juu chini tuweze kumdhibiti. Au unasemaje?
Kwa sasa hatuna muda wa kupoteza, tunaweza kwenda.
Mganga Makofi, kama jinsi unavyoona hali ya kakaangu, yaani ile tumbo limeumuka tu ghafla. Naomba umsaidie tafadhali. Yaani hapa ninavyokuambia, akiongea tu tumbo linamuuma vibaya mno. Naomba umsaidie.
Pole sana bana. Kumbe ni kweli. Mwanzoni mimi nifikiri unanitania, kwa sababu huyu bwana nitoka kuonana naye, ndio maana ulivyoniambia nikasema wewe utakuwa una utani na mimi. Ehe. Vipi na wewe, kimekukuta nini? Mbona naona tumbo limekuwa kama kitenesi? Na vipi, hii hali ni mara ya kwanza au ishawahi kutokea?
Mganga Makofi, hasa huko ni kumzia kakaangu. Mimi nimekuita hapa ili umsaidie. Sasa unaanza kumwambia tumbo lake kama kitenesi ndo nini? Eh? Naomba umtibu kakaangu. Eh? Naomba umsaidie tafadhali. Tuachane nayo maswali basi.
Usichokijua ni kwamba hayo maswali nayomuuliza ndo tiba yenyewe, kwa sababu kabla ya kumtibu mtu lazima ujue tatizo ni nini na ujue historia ya tatizo lake. Kwa hiyo haya maswali namuuliza, nataka nijue chanzo hasa cha ugonjwa wake ni nini, ili nimpe tiba stahiki. Umenielewa? Ehe, na vipi, aishawahi kuugua tatizo la namna hii likamkumba au ndo mara ya kwanza?
Hapana, mimi tangia nikae na kakaangu hakuwahi kabisa kupata hili tatizo. Hili tatizo lenyewe limetokea tu ghafla, yaani tumbo limeumuka tu ghafla, yaani kila kitu ni ghafla. Kwa hiyo hakuwahi kabisa kuugua. Naomba tu umsaidie.
Sasa kwa maelezo yako inaonyesha hili tatizo lazima nipige ramli. Kwa hiyo ninyi inabidi mbaki hapa, mimi naenda kilingeni huko, kuna vitu nikavichukue kisha nije kumtibia huyu. Sawa?
Pole kakaangu, Mungu atakusaidia, utapona. Kila kitu kitakuwa sawa.